Jambo na karibu Teachkrest, mimi na udha wako Bi Kerubo. Leo hii tuko katika Kiswahili series. Tunataka tuangalie kazi ya hadithi fupi kutokana na hadithi Mzimu wa Kipwerere. Kuna dondoo pale inasema, majira ya magharibi pevu, nilifika tena pale mzimuni. Kama ilivyo ada yangu, nilivaa guo jeupe lililonifunika kama maiti. Kaangalia huku na huko, sikuona mtu. Hapo nikasogea karibu zaidi na ule mzimu. Nilipofika nikauimba ule wimbo wote. Nilipomaliza tu nikajituma kichakani mle bila hofu wala kimeme. Mara nikajikuta nimo ndani. Kiza tororo. Nikatoa tochi yangu nikaanza kumulika hakuna huku na huko. Nilichokiona humo sikuamini macho yangu. Mle ndani ya mzimu kulikuwa na makanda na makasha ya tumbaku, unga wa kilevi na bangi kwenye marobota. Kulikuwa na mapipa yaliyojaa chang'aa na tembo ya mnazi. Humo pia mlikuwa na kitanda cha besera kilichotandikwa vizuri. Juu ya kitanda hicho palitupiwa tupiwa asmini na maua ya mlangilangi yaliyonukia harufu za mahaba kuliko harufu ya mapambo ya harusi ya Kiharuni. Mle mvunguni mwa kitanda kile mlikuwa na jetezo kilichojaa udi wa mawaridi. Kabaki kinywa wazi kwa bumbuazi na butwaa la uduazi. Butwaa ambalo kwa hakika lilifanya akili yangu isimame kufikiri kwa muda wa sekunde kadhaa. Maswali. A. Kando na taswira, tambua mbinu zingine za kimtindo katika dondoo hili, alama 5. Kuna nida. Katika sentensi ya mwisho kutoka mwisho inasema nikabaki kinywa wazi kwa bumbuazi na butwaa la uduazi. Pale wametumia alama hisi kuonyesha kwamba kulikuwa na mshtuko au kushangaa. Pia kulikuwa na mapambo ya harusi ya Kiharuni pale ni da. Pia kuna tashbihi kwamba kile kitanda kilikuwa kimetupiwa tupiwa asmini ambazo na mlangilangi iliyokuwa na harufu za mahaba kuliko harufu ya mapambo ya harusi ya Kiharuni. Hivyo wamejaribu kufananisha harufu zile na mapambo ya harusi ya Kiharuni. Mbinu nyingine hiyo tashbihi inajitokeza katika sentensi ya pili mwanzoni. Kama ilivyo ada yangu, nilivaa guo jeupe lililofunika kama maiti. Pia kuna matumizi ya koma kwa wingi, mbinu inayoitwa koja, na imetumiwa ili kupunguza kule usimulizi wa hadithi yenyewe. Ingekuwa na vitenzi vingi. Unaona pia nasema nilichokiona humo koma sikuamini macho yangu. Na pia inatusaidia kupata taharuki. Unaanza kujiuliza nini huenda kilitokea. Pia kuna takriri, nikabaki kinywa wazi kwa bumbuazi na butwaa la uduazi. Pale wamerudia silabi bu ili kuleta ule ushairi unaposoma kazi hiyo. Pia kuna takriri, butwaa ambalo kwa hakika lilifanya akili yangu isimame. Imetumiwa ili kusisitiza kuhusu alivyo bumbuzika bumbuazi, alivyopigwa na butwaa. Pia kuna tanakali ya sauti, mara nikajikuta nimo ndani, koma, kiza tororo. Kiza tororo natumika kutuonyesha kwamba kulikuwa na kaniki la giza mle ndani. Pia.
Pia kuna utohozi, nikatoa tochi yangu nikaanza kumulika huku na huko. Tochi ni neno la Kiingereza ambalo limetoholewa. Swali la pili, ainisha taswira katika kifungu hiki. Mwanzo kuna taswira oni, anatuambia kwamba alivaa nguo jeupe. Tunaona, tunapata ile picha ilivyokuwa ikimtoa. Pia anapoangalia huku na huku na haoni mtu, pia ni taswira oni. Kisha anasogea karibu zaidi na ule mzimu, hiyo ni taswira mwendo. Na anapofika anaimba ule wimbo wote aliokuwa ameusikia, na anapomaliza anajituma, bado pale ni taswira mwendo. Kisha tunaona mara anajikuta yumo ndani, kiza tororo. Hiyo pia inaonyesha kwamba kulikuwa na taswira oni. Nikatoa tochi yangu nikaanza kumulika huku na huko. Nilichokiona humo bado hiyo ni taswira oni. Mle ndani ya mzimu mlikuwa na makanda na makasha ya tumbaku. Taswira oni bado inaendelea. Kulikuwa na mapipa yaliyojaa chang'aa na tembo ya mnazi. Humo pia mlikuwa na kitanda cha besera kilichotandikwa vizuri. Bado ile ni taswira oni. Juu ya kitanda hicho palitupiwa sumini na maua ya mlangilangi yaliyonukia harufu za mahaba. Harufu za mahaba ni taswira mnuso pale kuliko harufu ya mapambo ya harusi ya Kiharuni. Haya, pia nabaki kinywa wazi kwa pumbu wazi. Hapo tunapata taswira mwendo. Butwaa ambalo kwa hakika lilifanya akili yangu isimame kufikiri kwa muda wa sekunde kadhaa. Haya, chambua maudhui yanayojitokeza katika kifungu hiki. Maudhui ya mahaba, kwa sababu tunaambiwa kwamba kulikuwa na kitanda cha besera kimetandikwa vizuri, alafu kimetupiwa asumini na maua. Kuna maudhui ya mapenzi pale. Alafu kuna maudhui ya ujasiri. Msimulizi aliingia kule mzimuni bila uovu wala kimemi. Licha ya kwamba anajikuta katika giza totoro, tunamwona akitoa tochi na kumulika pale. Pia tunaona maudhui ya udadisi, kwa sababu msimulizi anaingia pale akiwa anataka kujua haswa kiini cha mzimu ule wa Kipwerere. Pia kuna matumizi ya mihadarati kwa sababu tunaona chang'aa, tembo ya mnazi, kuna tumbaku, unga wa kilevi, bangi na kadhalika. Haya, eleza umuhimu wa msimulizi katika mujibu wa hadithi husika. Kwanza ametumiwa kama kiwakilishi cha watu ambao ni wadadisi katika jamii. Pia ametumiwa kama kiwakilishi cha watu wenye tahadhari katika jamii, kwa sababu tunamuona alikuwa akinyatia nyatia kule mzimu wa Kipwerere akitaka kujua. Pia ametumika kuendeleza maudhui ya ujasiri pale anapotafuta namna ya kuingia mle mzimuni. Pia hivi kwamba hata aliweza kwenda kufanya utafiti wake. Ukisoma kitabu unaona kwamba alinuia kuingia hadi mle mzimuni, hadi anatafuta manazili yake na kutafuta saa, siku na wakati mwafaka wa kuingia mle mzimuni kwa nujumu na saaturi kabar.
Pia ametumiwa kuendeleza kazi ile kwa sababu tunaona kwamba kutokana na usimulizi wake hadithi hii imeweza kusukwa na kuendelea mbele. Pia ameweza kujenga mbinu kama vile mbinu ya midaha, kuna methali, kuna tashbihi kama ilivyoonekana, pia na mbinu ya taswira kwa wingi. Kufikia hapo, nimekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Zidi kujifunza nami, subscribe, share na kulike. Unaweza kuambia wenzako waingie katika mtandao. Pia waweza kucomment pale ambapo unahitaji usaidizi. Acha nimshughulikie mheshimiwa hapa. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri ya kuonana. Mwah.